Mheshimiwa Spika, kabla ya kujibu swali la Mheshimiwa Farida Mohamed Bakari, naomba nifanye marekebisho madogo kama ifuatavyo. Naomba figa ile iliyo katikati ya paragrafu ya kwanza inayosomeka na iliyokolezwa figa 49.64 isomeke 43.69.
Mheshimiwa, sababu sisi hatuna hiyo nakala.
Kwake yeye.
Sasa wewe soma ukifika utasema.
Baada ya marekebisho hayo, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Farida Mohamed Bakari, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A, B na C, yote kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mpango wa kuwawezesha wananchi kiuchumi maarufu kwa jina la Mabilioni ya JK ulikuwa na madhumuni ya kuwawezesha wananchi kiuchumi na kuongeza ajira kwa wanawake na vijana vijijini na mijini kwa kuwapatia mikopo bila kujali maumbile yao. Chini ya mpango huu, mikopo ilitolewa katika awamu mbili kupitia benki na asasi za kifedha zilizoteuliwa na serikali baada ya kukidhi vigezo, ambapo jumla ya fedha shilingi bilioni 43.69 zilitolewa na kuwanufaisha wajasiriamali 74,593. Kwa upande wa Tanzania bara, wananchi waliohitaji mikopo hiyo walitakiwa kujaza fomu ambazo hazikuwa na kipengele kinachoainisha iwapo mwombaji ni mtu mwenye ulemavu au sio. Mheshimiwa Spika, kutokana na utaratibu huu imekuwa vigumu kutoa takwimu za watu wenye ulemavu waliopata mikopo, aina ya ulemavu walionao, sehemu wanakotoka na aina ya biashara wanazofanya. Napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri, na serikali imelipokea kama changamoto ya kufanyia kazi ambayo itatuchochea kubuni upya utaratibu wa utoaji wa mikopo hiyo kwa kuzingatia vigezo vya ziada kwa watu na makundi maalum wakiwemo wenye ulemavu wa viungo.